Genge la wauni na watoto wa Mode. Ni genge la wauni lile kaka.
Tena robo finali.
Robo kilo amefuzu kikanuni. Twende kipointi sasa hivi kama kafuzu. Mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kafuzu kikanuni.
Tutumie calculator tuone.
Tunakwenda sasa. Toto la Mudi mpaka sasa hivi lina pointi zake 10. Si ndio hivyo kaka? Wale nani wale ambao wanakuja kucheza nao hapa kwa Constantino wana pointi zao 12, huyu tunaachana naye. Toto la Mudi na pointi 10. Si ndio hivyo kaka? Ambao ukimchukua yule Bravos ana pointi 7, ana pointi 7. Bravos anacheza na wale vibonde pombe ya Ngomani, anashinda mechi hiyo. Anakuwa na pointi 10, analingana na mtoto wa Mudi. Sema toto la Mudi sasa hata kilingana kipointi kwamba toto la Mudi likifa hapa kesho, ina maana hawezi kuongo nani yule Constantino hawezi kwenda kwa sababu aliruhusu goli wapi? Aliruhusu goli nyumbani kwake. Tunajua sheria za kafu zinavyosema.
Zimewabeba.
Kwa hiyo mtoto wa Mudi ndio sheria zinabeba, na maana kapigwa hapa na kule karuhusu goli. Sasa hivi tuseme hivi kafu kwamba kwenye kupitia mtandao wa www.caf.com tuseme sheria zifutwe hizi za magoli ya nyumbani ya ugenini ya na nyumbani, kwamba warudishe kwamba mtakapokwenda kufungamana kimegoli, si ndio hivyo kaka? Watakapokwenda kufungamana kipointi, tunakwenda sasa wote wamelingana pointi 10. Alafu sasa wanakwenda kuangalia idadi ya magoli. Wakienda hivyo mtoto wa Mudi anakuja kufa hapa kesho dhidi ya Constantino, wale kule Bravos anashinda magoli karibu 7-8, anamzidi point nani kimagoli mtoto wa Mudi anamgudulia mbali.
MC Alger wamekuja paka na mito wanaitaka.
Nikwambie hivi, kuna watu sasa hivi walikuja mpaka na ungo wa babu yao na bado amekufa hapa. TP Mazembe alikuja uwanja ndege akakataa. Mazembe alikuja akiwa anajiamini anakuja kuchukua baba nimemfanyaje hapa? Tena ile ndo pombe tena timu ambayo toto la Mudi muulize tangia dunia hii iumbwe. Mtoto wa Mudi ashawahi kushinda dhidi ya TP Mazembe? Hakuna. Timu ambayo walikuwa wanaipigia uchapuo nani? Al Hilal, watoto wa Benge. Walisema biashara Yanga imeisha. Baba tumemfanyaje kule kule kwake? Baba tumempa vidude kule. Tukamkurupusha kule. Sasa hivi tuna pointi zetu 7. Sasa huyo MC Alger huyu nikimwangalia na Belouizdad, Belouizdad na hawa MC Alger mtu na kaka yake. Sasa kaka yake na Isa atakao kamwambia bwana unakokwenda hawa wanaume wanatisha. Yaani huyu 12 vidume vitakuwa vinapepea kwenye range za kafu kule kwamba tutakuwa tunakamata nafasi ya 5 kwa vilabu bora barani Afrika.
Mtoto wa Mudi robo finali 2 tu nafasi ya 5, watu wana robo finali 6.
Unajua sisi ukali wetu kwamba kila Mwarabu alioshindikanika tena kwenye mechi ya maamuzi. Unaona sasa? Kila mechi za kafu ambazo robo finali wa hizi kazi tunachukulia kama wale nani? Belouizdad. Moja kati ya timu ambao baada ya kushinda 3 kule wakasema huu mlima mkubwa sana kwa Yanga. Belouizdad ule mfunge hapa. Tukamfanyaje hapa? Tukamwashia indicator, tukamwashia moto, tukamlamba 4 hapa. Tukamgudulia mbali.
Belouizdad kwa MC Alger mara nyingi waga anakufa.
Nimekwambia hivi, kati ya kaka na mdogo nani ana akili nani mkubwa? Kaka na mdogo. Sasa yule aliyokufa hapa 4 kaka mtu. Sasa leo kinakuja kitoto mtu. Sasa yule alifanya makosa kumkaba muuza visu kwake, tukaja tukamkunguta hapa. Na huyu naye kafanya makosa kunikaba mimi muuza visu. Sasa unajua katika kumkaba muuza vitu, angalia katika pita pita zako. Unaweza ukashangaa unamkaba leo muuza visu, angalia katika pita pita zako unaweza ukashangaa unapita kiwambazo kwa muuza visu.
Pengine hichi kitoto kinaonekana kuwa moto sana.
Moto utoke wapi kaka? Mimi nimemwona mwepesi tu kaka. Baba kwa Yanga hii ambayo natandaza suku kizungumzia kali wazi tano napiga 5-5. Yanga. Na ndio maana sasa hivi tunasema timu yenye amani duniani. Huwezi kuniunganisha mimi na mtoto wa Mudi. Sasa hivi kile kigenge cha wauni niulize kwa nini kigenge cha wauni?
Cha wauni kile kishinda robo finali.
Finali kikanuni kaka, kigenge cha wauni kwa sababu sasa hivi ukizungumzia uwanja Benjamin Mkapa wanakuja kucheza hata mbwa haruhusiwi kuingia hapa. Kwa hiyo ni kigenge cha wauni kaka. Tena mimi ningewaomba CAF kupitia sheria zao hizo hizo walivyowakataza wasije hapa uwanjani kesho. Naomba hata watakapoanza robo finali, naomba hapa watoto muda atakapokuja hapa, yani wapewe na adhabu ya bakola. Yani wakiingia bakola 10 akitoka bakola 10. Si mama toto matukutu, kwani shuleni mtoto mtukutu waga anafanyaje? Toto tundu piga bakola, kaonewa na nani? Na wakati sheria za mpira miguu na kanuni zake za kafu zinasema, sheria ya mwaka 1978 bara 38 kifungo nywi inasema kwamba zingatia nidhamu katika soka la mpira. Sasa mpira wewe unaanza kungoa kiti. Kiti kinakuhusu nini kaka?
Viti vikawa vimelegea.
Vimelegea, tumeona mtoto wa Mudi wamejitwisha viti kabisa rafiki yangu mpaka vimelegea wapi? Kama vimelegea waambie nenda kakaze sasa. Ndio maana hata waziri wa michezo hapa alisema watoto wa Mudi nendeni mkatengeneze viti na faini juu. Na hapa kaa na TFF na waomba adhabu wanaotoa ndogo, wao wanatoa adhabu. Tunaona kafu kule bilioni ngapi imetolewa kule? Bilioni nani? Nimesema hivi wameapa adhabu ya kulipa kama bilioni 800 hivi. Sasa kwa timu ile watoto wa Modi boso cha kubanga bilioni 800 si swala la kitoto. Ila bakuli linatembea. Sasa kuna kitu kimoja ndugu zangu waandishi wa habari, mtanisaidia kuhusu hili. Kwa sababu yule mtoto yuko hali mbaya mpaka sasa hivi, si ndio hivyo? Hawezi kuichanga ile pesa bilioni 800. Ngoja inakaribia tangia juzi imechanga milioni 32 tu katika bilioni nimefika mzee, bilioni sasa 50, bilioni sasa.
Sasa sikilizeni bana, kuna kitu kimoja mimi ningewaomba waandishi wa habari mnisaidie kuhusu hili. Mtoto wa Mudi sikapigwa faini ile na mpaka sasa hivi hali bin zofu. Kwa hiyo na baada ya mchezo huu kuisha na wakao kule kuisha, naomba katikati hapo kutakuwa kuna mechi, tuitishe mechi za mimi na yeye tumchangie mtani hapa kwa Mkapa, tena chague hata Bunju tunaenda kaka.
Ila nyaga mtokeagi kwenye mechi, hatopata gate collection kubwa.
Nimekwambia toto la Mudi lile tena yeye nampa, yeye ndo mwenyeji akusanye mapato yote mlangoni.
Nyie mnatokea.
Mimi nachotaka baba tunakuja. Nimeongea jana na engineer kakubali, nimeongea na TFF amekubali, yani kila idara. Tena hata Mama Samia anakisema ikiitisha pambano anasema atakuja Benjamin Mkapa kushuhudia mauaji ya halaiki.
Naam, huyo ni mzee wa Utopolo akisema kuwa leo hii wanaenda kumfanya vibaya MC Alger kwenye mchezo wao dhidi ya MC Alger, mchezo ambao unaenda kupigwa majira ya saa 10 kwa sasa Afrika Mashariki na Kati. Na sisi bado tuko live. Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kama kawa.
Mzima kabisa.
Ah, fresh.
Mbona kinyonge kaka?
Hamna, sio kinyonge.
Pengine leo mna shughuli hapa dhidi ya Mwarabu.
Ah, shughuli ndogo tu leo.
Ah, kaka, shughuli ndogo.
Kabisa, shughuli ndogo.
Bingwa wa MC, bingwa wa ligi Algeria, ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika, bingwa.
Si anacheza na bingwa wa Tanzania. Leo mabingwa tumekutana.
Si renki pale zinatofautiana.
Na lenki inatofautiana, lakini leo sisi tupo nyumbani. Eh.
Pengine hapa MC Alger kwa mara kadhaa hivi ameonekana kuwa mgumu sana akiwa anacheza nyumbani na akiwa anacheza away pia vile vile. Poteza mchezo mmoja tu kwenye michezo yote ambayo waliocheza. Young Africans mlipoteza na nyie michezo miwili toka mmeanza kucheza, mmepoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman, koja mkapoteza dhidi ya hawa goli 2-0. Pengine mchezo wa leo hii unaona Gusa Cheni anaenda kufanya kazi sasa.
Yaani leo Gusachia ndio itafanya kazi zaidi ya ilivyofanya mechi iliyopita, kwa sababu kipindi tunakutana hao mwanzo walitukuta kidogo unga unga, tulipotea kidogo kwenye reli. Sasa hivi tumerudi kwenye reli. Leo watakoma. Leo watakoma MC Alger.
Pengine leo pumzi ya moto inapelekwa.
Leo pumzi atakayopuliziwa leo ni ya moto, tena moto wa gesi, sio wa kupoa kabisa.
Ataenda kuhadisia.
Ataenda kuhadisia wenzake kwamba jamani, msiende Tanzania mkakutana na timu inaitwa Young Africans, mtakoma.
Wamekuja na mto, wamekuja na mito, lakini vitu vingi kana kama mechi wanaitaka hii.
Ah, wamekuja na kila kitu ila nchi ya kwetu. Eh, hawajaja na hoteli. Hawajaja na hoteli.
Kwa hoteli wamezikuta.
Hoteli wamezikuta, wamekuja na maji, wamekuja nini, vitanda wamevikuta huku.
Naam, huyo ni shabiki wa Young Africans akisema kuwa leo hii mtu anaenda kufa. Anaenda kufa goli nyingi kwenye mchezo wao dhidi ya MC Alger. Na tuko live kutoka dimba hili la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kama unavyoona movement ambazo zinazoelekea tu ni kuelekea mchezo wao dhidi ya MC Alger, mchezo ambao watu wengi sana wamekuwa wakiusubiria kwa hali na mali, mchezo ambao Young Africans wanaohitaji kwa kiasi kikubwa. Na tuko live hapa kama unavyoona, hao ni mashabiki ambao wanaingia sasa hivi kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ikiwa imesalia takriban masaa mawili tu mchezo baina ya Young Africans na MC Alger. Nikukumbushe tu Young Africans akipata ushindi dhidi ya MC Alger anaenda robo finali kwa mara ya pili mfululizo, na sisi kama Cawabe Sport tuko kujuza kile kinachoendelea.